Mto Nzoia umekuwa mto wa mauti, kwani kuanzia Jumamosi iliyopita watu sita kutoka kaunti ya Siaya wamepoteza maisha kwa kuzama katika mto huu. Adhuhuri siku ya Jumamosi, inakisiwa kuwa watu wanane waliabiri mashua katika eneo la Rabar, eneo bunge la Alego, ili kusaidia katika shughuli ya kutafuta miili ya watu wawili waliozama wiki iliyopita.
Kuna boat ambayo ilikuwa imetoka side za port, ilikuwa inatembea kwa maji wakitafuta watu wengine walikuwa wamekufa hapo juzi awali, watu wawili. So hao vijana wetu wakakuja wakaitwa, kuna boat ingine imetoka kwa port, twende tuingie. Wakaingia kwenda kutembea tembea mpaka hiyo sango huko.
Vijana hao wanane walikuwa waendesha bodaboda katika soko la Rabar, na muda mfupi baada ya mashua kung'oa nanga, chombo kikawaendea mrama.
Huo dadi danipiga simu nyuma akisema, "Gachero, Gachero, maji imemshinda, kujeni msaidie Gachero." So sisi pia tukitoka mbio tukisikia Gachero maji imemshinda, tukakuja mbio. Kufika huku tunakutana na Gachero na mwenye nipiga simu ndio huyo ameenda. Mpaka sasa tunawatafuta.
Aidha, watu wanne walinusurika kifo huku shughuli ya kutafuta miili ya tano waliosalia ikiendelea. Afisa mmoja wa polisi alizama katika kijiji cha Kamrembo Jumapili jioni baada ya kuzidiwa maji alipokuwa akiogelea katika mto Nzoia. Kaimu chifu wa eneo la Siranga Richard Osiago anasema kuwa afisa huyo alikuwa likizoni alipokumbana na mauti yake. Vifo vilivyonakiliwa kwenye mto Nzoia kuanzia siku ya Jumamosi sasa vimefikia sita. Mikasa hiyo ikiwaacha wenyeji vinywa wazi wakiulizana kunani mtoni. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.